Wanawake wengi wamekuwa wakihusishwa na masuala ya rushwa ya ngono kwenye siasa. Imekuwa ikiaminika kwamba ili mwanamke aweze kupata nafasi fulani katika uongozi kisiasa lazima atoe rushwa ya ngono, of which kuna ukweli na kuna uongo. Kuna ukweli uko wapi? Hiyo inatokana na inafanywa na baadhi ya wanawake ambao wanakuwa hawana sifa na hawajiamini. Yaani mtu anafikiri kwamba kuwa mimi sikizi vigezo fulani fulani, basi njia rahisi ya kuweza kupata fursa hii lazima nifanye moja mbili tatu, kwa maana nitoe rushwa ngono iweze kufanikiwa. Lakini kimsingi ni swala la kutojiamini tu. Mwanamke anaweza akafanya chochote katika dunia hii, na vile vile tunashuhudia kwamba kuna ushatoa ushuhuda kabisa kwamba unakuta mwanamke anakuwa anatafuta nafasi fulani ya uongozi na anatoa rushwa ya ngono, lakini bado hiyo nafasi anaikosa. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine wasitazame tu kwamba kutoa rushwa ya ngono unaweza kukampelekea kupata fursa, lakini pia inaweza ikaharibia pia, sababu kwa sasa hivi kiongozi akishapata fursa mwanamke, tunakuja kumjaji kwenye utendaji wake. Kwa hiyo baada ya kupata fursa, baadaye tunakuja kuangalia unawajibikaji, sababu hii ndicho ni kipimo pekee cha kuangalia hiyo nafasi umeipata kwa namna gani.